Bai'ul ina ni kuwa mtu ataka pesa hana mimi nikienda kukopa kule, mimi naenda kununua gari, kisha amwambie yule mwenye gari, nataka kukopa gari kununua ile gari. Ambiwa sawa, ile gari kwa mkopo naliuza milioni 1, sasa wewe lipa 100,000 uchukue gari, kisha kila mwezi utalipa polepole. Mpaka hapo hapana shida, lakini yeye hana haja ya gari. Akishapewa lile gari yuarejea pale pale kwa yule muuzaji, ambaye sasa naliuza kwa 800,000, mimi nilinunua kwa milioni 1 naliuza kwa 800,000. Yeye ilikuwa haja yake ataka zile 800,000. Kwa yule muuzaji magari yule aregesha lile gari, kisha ampa 800,000 cash, gari lisharudi kwake, na bado yeye mdai ngapi? Ha? Bado ile biashara ya kwanza mdai 900,000. Si muona riba inavyopigwa hapa? Bado amdai kule. Yaani watu wafanya mchezo na hila katika sheria ya Allah. Na hii biashara leo yafanyika sana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametahadharisha kutokamana na biashara hizo, idha tabayatum bil'ina wa akhadhtum adhnab al-baqar wa raditum biz-zar' wa taraktum al-jihad fi sabilillah sallata Allahu alaykum dhullan la yanzi'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum. Hivi ndivyo alivyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu biashara hii ya haramu, na hii ni aina katika biashara za riba. Sasa usishangae na ule udhalilifu ambao leo Waislamu wanao mpaka warudi katika dini yao sawa sawa. Watijarati bilmuharramat, kadhalika kufanya biashara na vile ambavyo vimeharamishwa, madawa ya kulevya, kuuza mogokaa, marungi, bangi, makokena, brown sugar na mengineo katika vitu ambavyo ni haramu, pombe, nguruwe. Kama mtu akwambia mimi sili nguruwe, na wauzia makafiri tu, mimi sili lakini mimi nauzia wao makafiri, kuna ubaya bwana? Si kitu ni haramu. Mwingine anasema mimi nauza pombe, sinywi mimi lakini nauza, na tena siwauzii Waislamu, nauzia wale ambao sio Waislamu, sababu wao kwao ina neno. Kwa hivyo haina neno, haram, la yajuz. Wakalghishi walkhidaa, na kuwafanyia ghushi watu na hadaa katika biashara, au an yukhfiya uyuba bidaatihi, au afiche aibu za bidhaa zake. Subhanallah, ma akmala hadha ad-din. Uislamu umekamilika katika kumwelekeza Muislamu katika kila kheri na kumkataza kutokamana na kila shari. Hebu fikiria, ingelikuwa watu wafanya biashara hivi, ingelikuwa raha kiasi gani katika mujtama. Watu wangelikuwa hawana shida bwana, watu wangelikuwa hawana shida bwana. Subhanallah, kitambo wapita watu wa mkokoteni, sisi watoto na si kitambo, yani tuseme ni mbali, yani tuzungumzia kama miaka 25 30 iliyopita, juzi tu miaka 30 tuseme iliyopita, wakuta mzee auza maembe kwenye mkokoteni wake, mwaje hivi watoto, huyu shilingi shilingi sijui kama sumni yauzwa embe moja, mwanunua yale maembe, mmoja wenu maskini hana pesa, utamkuta yule mwenye mkokoteni yule amkata, na wewe pia hili lako hili bure, biri, nenda leo katafuta embe la bure na wazimu, nenda katafute pesa, akamwambia babako. Kwani mambo yamekuwa magumu. Wakati ule watu wa sadaka mpaka wauzaji maembe. Namna maisha yalivyokuwa sahali na raha. Basi hayo maembe, kulikuwa na miembe mingi kweli kweli huko majengo majengo kupaka maembe, wale waita yale maembe ya kizungu, sijui maembe wapi. Ukitoka waelekea skuli mapema, ukitoka mapema waenda kuokota maembe, waokota maembe yashaiva, yameanguka na upepo barabarani, wala nenda katafute uone embe la kuanguka, una wazimu.
Nenda kaangalia la kupanda yenyewe upande, hakuna tena hayo maembe. Wewe wazungumza nini? Kuna mashamba aswa maembe. Wewe ngoja maembe aje yatoke, waje kusikia msimu huu hakuna maembe. Wallahi msimu huu hakuna maembe. Kwa nini? Kumekuja upepo, yale maua yote ya maembe yampigwa na upepo, yameanguka, hakuna maembe mwezi huu. Mwaka huu msimu ruka salala, twayaona na macho ya mambo, hakuna baraka. Ile baraka yaondoka. Wakati huko nyuma ikifika, yani sasa hivi sidhani kama vijana wa sasa wajua kutofautisha baina ya misimu ya matunda. Ilikuwa tukiona wazi, sasa msimu wa maembe, sasa msimu wa mananasi, sasa ni msimu wa matunda fulani. Sasa hii hamna, kuna cha msimu wala nini hapa, mambo yale yale tu. Waweza mtajia mtu leo pera akwambia hajui mtunda gani. Mipera ilikuwa imejaa huku kila mahali, kupiga kona katika mti ambao watoto upanda kweli kweli mipera huko. Inkuwa yatoa mapera magumu kama kokoto, hayatoki tena yale mapera ulikuwa wewe watarajia. Ukila hivi wasikia meno yataka kutoka, anaenda chooni basi wayatoa yale mapera hivyo hivyo. Tiani kweli kweli. Wallahi hii yote ni kukosa baraka kwa sababu ya madhambi ya watu. Hakuna tena baraka katika vitu vingi sana. Watu wamekuwa na hadaa nyingi, waongo katika mabiashara, wevi kweli kweli. Kisha waweza kumsikia mtu ameketi kwenye kigaro azungumza, kiongozi yule mwizi sana. Wewe je? Wewe ukoje? Wewe angalia tu maandamano haya, eti watoka watu kwenye maandamano kupinga uwizi, mwizi sijui nani mwizi, ampata chemist tu inkaa vibaya hivi. Ha, wewe waandamana waiba madawa ukayafanye nini? Madawa ya watu wa sukari, umbeba hivyo mrundu, kila anayepata abeba abeba Panadol hizo, uenda kufanya nini na Piriton? Wallahi alazim, si wamevunja manini ma chemist, mtu yuiba madawa, uenda kufanya nazo nini? Wajitafutia mauti wewe. Pengine ile dawa ukiila hivi wafura jitumbo upande huu, wewe watakia nini? Sasa ikiwa wewe mwizi waiba madawa pale, tuwaona watu wafanye hivyo, wamvunja maduka ya watu, kwenye wengine waiba kwenye mahoteli, wengine waiba kadha. Huyu aambiwe sasa wewe ndo kiongozi, hakuna anayemuuliza, ataiba nini wewe? Si atakula watu? Yani mambo mengine ukiangalia, subhanallah, ile baraka imekosekana, uaminifu umekosekana kwa watu wengi sana, wengi sana. Watu waficha aibu za vile vitu wanavyoviuza, wajua wazi kile kitu ni feki, lakini amwambia mtu hii bwana, hii made in Italy kiatu, amwambia made in Italy, kumbe kimetengenezwa China. Wenda mtu wenda mfanyi biashara mwenyewe mpaka Uchina. Kule Uchina kuna balaa, na watu kule akwambia wataka nikutengezee nini? Nitengezee kiatu kama hiki, lakini sikiliza, weka made in Italy. Wacha watu wadogo, makampuni makubwa makubwa ya hadaa watu. Jamaa toka mmevaa Gucci, sijui mmevaa kitu gani, urongo tu, kinitengezwa kwa dola 50, chauzwa kwa dola 2500, na jamaa alienda kununua, aona mpata kweli kweli, kumbe ni hando tu latengezwa kule Kenya, hando tu. Haja kusifiwa sasa, this is sisal with goat skin, sijui with nini, kumbe sisal ni maana yake ni mkonge, Kiswahili ni mkonge, ule ule mkonge unaopatikana huku kwetu. Na usisikie etwa goat skin ni ngozi ya mbuzi, hawa tunawatinda hapa, hiyo hiyo ndio nitengezewa pale, kisha waje kupigwa rungu kisawasawa, bei mara 50 sijui mara ngapi. Wewe waambiwa hii imetengenezwa Utaliano, sijui imetengenezwa wapi, imetengenezwa wapi, kumbe Malindi tu hapa ndio. Na jamaa mashallah waje kutengeneza, wametengeneza, basi jamaa waje kuhadaa watu. Na mengi katika makampuni mnaoona makubwa makubwa haya, wevi tu, wadanganya watu tu. Basi labda wanunua brand tu, uonekane umevaa kiatu kimeandikwa Nike, umeonekana umevaa nguo fulani imeandikwa Adidas, Lakini wallahi kumbe ni hadaa tupu. Kisha mtu aje kulalamika, mimi nainunua original, sijui kwa nini nitoke. Hakuna original wewe, hiyo makshabu hiyo. Umepigwa chakachua, wasema watu wa kwetu. Jamaa wakakuibia, mambo yakaenda hivyo. Ndio anavyokwenda. Subhanallah, hizi biashara zimekuwa hivyo. Sema au yudhhira kadhiban mahasina laysat fiha, ndio haya, adhihirisha kwa uongo uzuri wa bidhaa ambayo uongo, hakuna uzuri huo katika bidhaa hiyo, hakuna uzuri wowote katika ile bidhaa. Kimtu akakwambia bidhaa hii, ukiipata hii mashaallah iko vizuri, iko hivi, akakusifia kweli kweli, lakini kumbe si kweli, uongo mtupu. Au yakdhiba fi jaudatiha wa husniha, au akasema uongo katika uzuri wake ile bidhaa, akasema uongo bwana. Kuna wengine wafanya uongo mpaka katika kuuza ng'ombe. Waweza kushindwa, kwani ule ng'ombe wabandikwa tagi vya kampuni? Sio wataka ng'ombe wa maziwa, hamkamui kama wiki hivi, awache yule ng'ombe amejaa maziwa, ng'ombe maskini achomeka, amwache hivi, kisha ndio yuenda naye sokoni baada ya wiki. Ukikamua hapo lita 20, napata ng'ombe, kumbe lita 1. Siku ya pili waona hayako yale maziwa jana uliyotarajia. Nini ankubakishia pale ili ununue? Ushadaiwa, utamtoa wapi huyo mtu? Wewe mwenyewe maskini umekwenda kwenye mnada huko, humjui huyo mtu. Umeona ng'ombe umefurahika maskini, kumbe umehadaiwa. Akakudhihirishia vizuri ambavyo havimo katika kile kitu. Au ghairi dhalika min anwa'i al-ghishi wal-hiyal, au mengineo katika aina mbalimbali za ghush na hila mbalimbali za kuwadhulumu watu katika kuwauzia bidhaa mbalimbali. Wa ghairi dhalika min at-taamulat al-qa'imati 'ala al-kadhib, na mengineo katika miamala ambayo wameijengea katika uongo. Mwanzo sasa hivi ule uongo umekithiri, mtu atakana achunge sana katika kufanya biashara. Waweza kudanganywa wewe. Subhanallah, sasa hivi waweza kupigiwa simu ukaambiwa hii ni kampuni, katajwa kampuni fulani katika hizi kampuni mashirika ya simu, na ukiangalia namba ni ile ile. Usifikirie tutapigiwa na namba ya kijinga kijinga. Tuseme namba ya kampuni ni fulani, wapigiwa na namba ile ile, utafikiria ni au kampuni. Wewe ni fulani na information zako ameingia mitandaoni, sijui ametoa vipi. Basi umeshinda gari, basi mwenyewe umeshinda gari, umeshinda gari. Ngoja ukate simu. Ukikata simu ulikuwa na 2000 3 zile zako maskini katika simu yako, ukiangalia hivi iko 00, imekwendaje? Utajaza. Sijui aliziiba vipi. Wallahi watu wafanywa hivyo sasa tena sana. Nani ajui hivyo watu wafanywa? Kisha watu walalamika maisha magumu bwana, na watu waovu, dhulma zimejaa kuanzia watu wa chini mpaka wa juu. Mwalalamika nini bwana? Watu wabadilike, wawache kutokuwa waaminifu. Mimi nawaambia ni kitu kimoja, kama we ni mkweli ukaingia katika biashara leo, utasumbuka sana, utasumbuka na kuhakikishia sana, mpaka uje ujue kuwa fulani na fulani ni waaminifu. Basi wewe ushakula hasara, wadaiwa kweli kweli, wadaiwa kweli kweli. Mpaka sasa ndo waje kuuliza maswali mengine ya ajabu ajabu. Kumbe yule hivi, kumbe yule hivi. Waweza kumuona mtu subhanallah, ya kusikitisha hii mandhari yake ajidhihirisha kuwa ni mtu wa dini na nini na yeye khamsa salawat maa aljamaa, saf alawwal, akuikia ndevu vizuri, tena zitia hinna kama shakuwa nyeupe. Ukimwona sema mashaallah, yule mtu haiwezekani kuniadaa, tapeli, hakuna mfano wake, mwivi wa kupigwa mawe, lakini haiwezekani kwa sababu akuibia na makaratasi. Wauziwa ardhi, wengine wauziwa nyumba. Ukija ukinunua, kumbe kuna kabla yako watu kama 10 washainunua.
Wako kotini huko wateta, na yule anayeuza endelea kuuza tu, tengeza makaratasi mengine auza. Kwani watu wafanye hivyo? Watu wafanya. Mara ngapi tumesikia kesi kama hizo? Ardhi mtu anunua tena, subhanallah, yuenda ndani kule kwenye ofisi za ardhi, akiangalia aambiwe ardhi iko sawa kabisa, kila kitu sawa, kila kitu sawa. Anasema mimi sinunui mpaka wakili bwana, aona shasevu, enda kwa wakili. Wakili wake akienda kule akiangalia akuta mambo mazuri kabisa. Pale anapomaliza kulipa tu, sasa iwaja pale nyumba yangu na nini, nyumba yako nani anakuambia nyumba yako? Ah, si mimi nimeuziwa. Sasa yule ule muuzia wamfuata, sema ah, bwana unajua ilikuwa na shida kidogo, lakini utapambana naye kotini. Ah, si ungeniambia kuanzia mwanzo. Wallahi kuna watu wangapi wamehadaiwa namna hiyo, pesa zao zikaliwa kwa dhulma kwa namna hiyo. Qala wa ghairi dhalika min at-taamulat al-qa'imati 'ala al-kadhibi wal-khiyanati wat-tazwiri wa akli al-haram, na mingineo katika miamala iliyosimamia katika uongo na khiana na kubadilisha ukweli, tazwir. Mtu akatengeneza stakabadhi za uongo uongo akamuzia mtu hewa, maana hana kitu, hauzi kitu, auza makaratasi. Kaletewa makaratasi, wewe unataka nini? Kwani siku hizi watu watengeneza vitu bwana, ukiiona huwezi kutawacha kutengeneza. Watu watengeza pesa za uongo. Kama mimi na wewe tusojua pesa, unaona umbeba dola, kumbe umbeba makaratasi. Na watu wakalizwa. Ah, mimi nina pesa zangu zinataka kuchange dola, waambie alete, kisha wapewa, kishika hivi, hii originally, kumbe huna khibra wewe hizo. Ukifika nyumbani sasa ndio ah, kipi kinifanya nsione hii karatasi? Wajua wenyewe. Watu wamekuwa katika miamala wana uongo, kadhib, khiana, akli alharam. Leo kula haramu imekuwa ni jambo la kawaida bwana. Mtu kula kitu ambacho ni haramu kwake kula ni jambo la kawaida. Wayajibu alhadharu min an-najashi wat-tahasud, kadhalika ni haramu, ni wajib kutahadhari kutoka na najash. Najash ni kule mtu kwenda kwenye mnada kukanadiwa bidhaa fulani 1000, 1000 jamani, 1000 jamani, akasema mimi hapa nitalipa 1000. Kwa muangalia yule, ngoja atanitambua 1500, kumbe wewe hukitaki, yazidishwa. Yule jamaa kwa kuwa na haja sasa 2000 bwana, 2500, tatu, shona anshamuumiza sasa. Wanyamaza kimya, apigwa rungu la 3000, kumbe kitu alikuwa hakina thamani hiyo. Najashi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hili jambo amelikataza. Na mara nyingine huwa ni kwa kusikilizana baina yake yeye na yule muuzaji. Wewe mimi nitaita kitu bei fulani, wewe kazi yako kupandisha bei tu katika mnada. Kumbe hana haja nayo kile.